Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Vijimambo siku hii ya leo. Tuangazie tu tabia mojawapo ambayo ni tabia chwara zaidi. Kama wewe ni mmoja wao mwenye tabia hii chwara, please achana na tabia chwara, maana haitakufaidi chochote. Kuna kisa kimoja ambacho ningependa kusimulia tunapoangazia katika tabia hii chwara ambacho kilitokea eneo la kule Bamburi, Mombasa, ambapo si kuna kisa cha kushangaza sana ambapo jamaa mmoja mwaga unga kwa kutumia pesa za mdosi wake baya. Na vibaya vipi? Na iwapo wajiunga nami chini hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako hapa chini, nitakuwa vema zaidi. Naam, kisa chenyewe ni hiki katika Vijimambo siku ya leo. Jombi mmoja wa hapa alipoteza kazi baada ya kutumia pesa za mdosi wake kufurahisha kipusa, na kisha mwanadada huyo akamtema. Hey, wanaume. Ai. Naam. Duru zinasema kuwa jamaa huyo alikuwa meneja wa duka moja la jumla, yani wholesale, ambaye basi kwa miaka nyingi aliaminiwa sana na mdosi wake hadi juzi alipoanza kupora pesa kufuatia presha kutoka kwa demu wake. Yani demu unafika mahali unapata mtu ndio anakupa pressure, alafu unatumia pesa za mdosi wako kumfurahisha huyo mrembo, huyo manzi, wanasema vijana, huyo manzi. Alafu kishamfurahisha, do you know what? What kwa wanaume wote nikwambie hivi, ule msichana utakayepata na anakupa pressure anataka hela zako, ama mwanaume utakayepata na anakupa pressure anataka pesa zako, huyo hakupendi, anapenda pesa zako. Kwa hivyo akampatia pressure, jamaa akafika mahali anachukua pesa mpaka za duka anatumia kwa huyu msichana kumfurahisha. Baadaye akaharibu kazi. Baada ya kuharibu kazi akatemwa na huyu binti. Binti akamwacha. Jamaa akabaki hana binti mwenye alikuwa anang'ang'ana akikubali hiyo pressure ndiye amdumishe, ndiye asimwache, na vile vile pia hana kazi. What is that? Na ningependa kuambia ni tabia chwara zaidi kuiba pesa ama kuuza mali yako ili umfurahishe mtu. Unataka kwa sababu amekupa pressure, ni tabia chwara. Unataka kufurahisha mtu eti oh, naweza kupatia chochote unachotaka, nitakupeleka Dubai Christmas, nitakufanyia hivi na vile, wewe nitakununulia gari kama birthday present. Wewe unafurahisha mtu na saizi hata hamjaoana. Unamfurahisha ndio unasema unajua nikisipofanya hivi ataniacha. Si akuache. Ni tabia chwara. Unapong'ang'ana kufurahisha mtu na you are trying to keep somebody, hutawahi. You will not keep a grown up. Unaona, kama amekupenda amekupenda, kama hakupendi anapenda tu mali yako, basi ni hapo. Kwa hivyo ni tabia chwara kuiba pesa, kuuza mali yako ili umfurahishe mtu eti in the name of unampenda, eti asikuache, atakuacha tu. Ni tabia chwara. Kwa hivyo mwenye tabia hiyo achana nayo, maana haitakufaidi kivyovyote. Na kwa huyu binti pia nimwambie ni vibaya sana. Unajua kwamba umpendi mtu, unajua kwamba umpendi, na vile vile pia unang'ang'ana tu, unamuitisha, unataka umfyonzo umalize kila kitu, na kweli unajua umpendi, alafu baada ya kufyonza kila kitu unatoka unamtema, unamwacha kwa mataa. Tabia mbaya. Kama wewe ni mmoja wao, achana hiyo tabia, na kile mtu apandacho ndicho atakachovuna. Utavuna siku moja, utajua hujui. Ni katika Vijimambo, nami hapa VMM, ukipenda Victor Mandala. Nikumbushe kwamba chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo subscribe. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, nasema tabia chwara achana nayo. Kwenye Vijimambo siku hii ya leo. Shalom.